Okay, habari za leo ndugu Mtanzania na ndugu mkulima. Bwana, leo tunakuletea zao la mahindi. Bwana, kabla hujaamua kufanya kilimo cha mahindi, inahitajika uwe umeshajiandaa na uko tayari kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Cha kwanza unapohitaji kuanza kilimo cha mahindi, inahitaji uwe umeshajiandaa kwenye upande wa kujua gharama za zao la mahindi. Basi nataka nikufafanulie kidogo kwa uelewa wangu, kwa sababu mimi ni mkulima pia wa mahindi. Nataka nikupigie hesabu chache ambazo unaweza ukajua kabla ya kuingia katika zao la mahindi. Cha kwanza kabisa kwenye zao la mahindi inahitajika uwe umejipanga. Kama hauna shamba basi inatakiwa ukodi shamba. Baada ya hapo inatakiwa ujue gharama ya shamba, jinsi ya kukodi, na gharama ya mbegu na gharama zima ya shamba ambalo unahitaji kulikodi. Basi inatakiwa uangalie katika uko mkoa gani. Kwa mfano mimi niko mkoa wa Tanga, heka moja ya mahindi inakodishwa, shamba la mahindi linakodishwa kwa shilingi 30,000. 30,000. Ukishakodisha shamba lako la mahindi, inapofikia msimu wa mvua, lile shamba inabidi kuliandaa, kufanya maandalizi ya kuliweka safi, yani kusafisha shamba kabla hujafanya chochote. Msimu wa kusafisha huwa ni mwezi wa tisa, kuanzia wa tisa hadi wa 10. Wa 11 Tanga mvua zinawahi kunyesha, kwa hiyo mvua inaweza ikashuka kuanzia mwezi wa 11. Inategemea. Kwa hiyo mwezi wa 11 kwenye gharama ya kulilima lile shamba wastani huwa ni shilingi 35,000. 35,000 naongelea kwenye upande wa kulima na trekta. Ukija kulima na ng'ombe ni shilingi 25,000. Kuna wakati mwingine inapanda kwa sababu ya watu, mahitaji ya watu, inaweza ikafika 30,000 kwa eka moja. Kwa hiyo mimi nakupigia hesabu kwenye eka moja. Wapandaji kwenye eka moja wanataka kila eka moja 15,000. 15,000 utawapa wanaopanda tu. Wakiwa watatu wanagawana elfu tano tano. Huwa ni muda mchache tu anamaliza. Alafu wale wapigaji mashimo huwa wanachukua shilingi 10,000 na wenyewe wanakuwa wawili wanagawana elfu tano tano. Eka moja wanapanda kwa muda wa dakika chache, yani kwa muda wa lisali moja na nusu au masaa mawili, wakiwa watatu wanne, eka moja wanaimaliza. Kwa hiyo inatakiwa hivyo vitu uvifahamu. Cha kwanza kabisa, mvua inaponyesha inatakiwa shamba lako umeshaliandaa vizuri, unalilima na trekta. Baada ya hapo inatakiwa ulilime pia. Ukishalilima vizuri unawapa watu wa kupanda na kamba kwa kisasa kabisa, kwa sababu ili upate zao zuri inatakiwa utumie mbegu bora. Cha kwanza ni mbegu bora. Kwa mimi mbegu ambazo ninazitumia huwa natumia Meru. Meru ni mbegu bora sana ya mahindi kwa ukanda wa Tanga, maeneo ya Kilindi huwa natumia Meru. Meru ni mbegu bora kabisa ya zao la mahindi. Kwenye upande wangu huwa inafanya vizuri na mahindi hayo unayoyaona nimetumia mbegu ya Meru. Huku mara nyingi hatutumii mbolea, mashamba mengi yanajiweza kwa sababu ya mbolea, yana mbolea nzuri, yani mashamba yana rutuba vizuri. Kwa hiyo cha kuzingatia kabisa ni mbegu bora ya mahindi. Halafu ukishapanda, kwa mfano ukishapanda hata kabisa mahindi ndani ya wiki mbili inahitajika kupalilia, ufanye palizi. Unafanya palizi. Mara nyingi ukishalima na ng'ombe au na trekta, palizi huwa ni mara mbili tu. Hiyo ya tatu unaweza ukafanya, lakini kwa sababu mahindi haya huwa ni ya muda mfupi, yani siku miezi 2.5 tu mahindi haya yanakuwa yako tayari kwa yamekomaa, yani yako tayari kama vile kuchoma, unaweza kuyachoma au kuchemsha na chakula kwa ujumla yanakuwa tayari. Kwa hiyo mbegu hii inahitaji usafi wa hali ya juu. Unapopanda inahitajika uwe na vijana pia wa kukusaidia kupalilia mazao yako ya mahindi. Vijana unawakuta wako wengi sana mashambani, inachohitajika tu ni fedha ambayo unakuwa umejipanga nayo kwa ajili ya kufanya mazao ya mahindi. Kwa wastani wa heka moja ya mahindi kwa upande wa Tanga unaweza ukapata gunia kuanzia gunia 20. Ukiweza kupanda vizuri kabisa zao lako la mahindi na ukalihudumia vizuri, ukalipalilia kwa muda na umechagua mbegu nzuri na umeweza kuyatibu mahindi yako kwa madawa, ni kwamba wadudu wanapokuwa wamekaribia, kwamba unaona kuna wadudu, unapiga dawa ya wadudu. Umefanya palizi vizuri, umechagua shamba zuri na umelima kwa trekta eka moja, wastani unavuna gunia 20. Kwa hiyo unaangalia gunia 20, labda umelima eka zako 5, gunia 20 mara 5, unakuwa unapiga hesabu, unajikuta uko katika upande gani. Kwa hiyo kilimo kinalipa ndugu zangu, hebu mjaribu kufanya kilimo, kilimo kinalipa. Na mbegu hizi ni za muda mfupi, muda mfupi tu unakuwa umeshaweza kuvuna na kupata kiasi chako cha fedha. Kwa hiyo tutaingia kwenye somo jinsi ya kuandaa shamba na jinsi ya kulipalilia, kulima na kila kitu. Kwa hiyo kama hujaweza kusubscribe na kwamba usubscribe.